Kwa majina naitwa Octavian Francis Mlenga, ni mkufunzi lakini pia msimamizi mkuu wa habari na mawasiliano kutoka Chuo cha Mafunzo ya Ufugaji Nyuki Tabora. Hapa nimekuja kama mwakilishi wa ofisi ya mkuu wa chuo, Chuo cha Mafunzo ya Ufugaji Nyuki Tabora.
Kwa nini nimewaza tiba ya nyuki na mazao yake?
Ni tumewaza tiba ya nyuki na mazao yake kwa kutrace back tangu kipindi cha nyuma. Nyuki wamekuwa wakihusika sana, nyuki pamoja na mazao yake katika matibabu. Lakini pia nyuki matibabu kutumia mazao ya nyuki na nyuki mwenyewe imetumika kama mbadala kwa miaka mingi kwa yale magonjwa ambayo yamekuwa ni sugu kwa tiba ambazo tumezoea tiba za hospitalini. Tukiangalia kwa mfano tunasema homa ya bisi, arthritis, waga haina tiba mbadala kwa magonjwa kwa matibabu ya kihospitali. Lakini asilimia kubwa kwa matumizi ya nyuki na mazao ya nyuki, especially sumu ya nyuki, imekuwa ikionyesha matokeo chanya kwa matibabu ya homa ya bisi au arthritis. Lakini pia kuna magonjwa mengine mfano maumivu ya uti mgongo ya chini na maumivu ya misuli yale ya kudumu na ya kujirudia yamekuwa yakitibiwa sana kwa kutumia nyuki pamoja na mazao yake. Hapa tukizungumzia sumu ya nyuki, lakini pamoja na extract kutoka katika gundi inayotengenezwa na nyuki pia. Athari zitokanazo na kudungwa na nyuki zipo ambazo zinatokana na ile reaction ya mwili kutoka kwa ile sumu ambayo nyuki anakuingizia, lakini zipo nyingine ambazo zinatokana na reaction tu ya mwili kulingana na ile kitendo ambayo inaonekana haijawahi mtokea mtu akawa ameng'atwa na nyuki ndio kwa mara ya kwanza. Kama ulivyosikia wataalamu wanavyosema, wanaanza kwa mara ya kwanza kabla hawajakupa tiba kukuangalia mwili wako na react vipi na ile sumu. Na allergy nazo zimetofautiana. Kuna mwingine anaweza akawashwa, kuna mwingine akavimba baada ya muda, lakini yupo ambaye anaweza akashindwa kabisa kupumua, na vifo waga vinatokea, lakini ni kwa uchache sana. Hiyo tunasema sasa ni allergy reaction imekuwa ni kubwa zaidi kwa huyo mtu. Watu wasipate hofu na kuogopa kuja kupata matibabu kwa sababu ya hizo reaction. Ni kesi ambazo huwa zinatokea mara chache sana. Sisi pale kama chuo cha mafunzo ya ufugaji nyuki Tabora, kabla mwanafunzi hajaanza kwenda practical yoyote, ni lazima tumdungishe nyuki kwa ajili ya kujua reaction yake inakuwaje. Lakini unakuta kesi ya mwanafunzi kati ya wanafunzi 300 400 tunawapata ambaye hawezi akahudhuria shambani kwa shida hiyo reaction, unakuta ni mmoja au muda mwingine tunakosa kabisa. Kwa unakuta ni hatujaipata kesi ya kifo kwamba mtu amedungwa amekufa, haijaipatikana kwa zaidi ya miaka 6 7 ambayo zoezi limeendelea. Kwa hiyo watu wasiogope kwamba reaction inaweza ikamzuia asipate tiba, hapana. Lakini pia ikitokea ampata reaction labda mwili kuwasha au uvimbe, anapata dawa kama tulivyoambiwa na mtaalamu pale kwamba ipo injection ya emergency kwa mtu ambaye atapata reaction. Kwa hiyo ukipata reaction pale pale kishagundua anakupa sindano na baadaye mwili unarejea katika hali ya kawaida.